When detectives from the DCI's Banking Fraud Investigations Unit made their way to Tatu City early Saturday morning, it was to wind up on weeks of intensive analytical investigations into a series of electronic fraud and making arrests.
Okwanyo.
The suspect, 26-year-old Seth Mwabe, a Meru University dropout, the main suspect in various fraud cases, with the most recent being the alleged online siphoning of 11.4 million shillings from a major bet firm.
We wadako. Welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdako Girl. Wadako. Welcome to Kenya. Welcome to Kenya. Mahali ukiomoka kidogo tu hivi ma DCI wanakushika. Yaani wanataka tu ukae maskini forever. Ukiomoka tu kidogo hivi, kidogo tu hivi, ma DCI wanakushika. So kuna kijana mwenye ana trend kwa mtandao ati alienda akachukua pesa za Betika 11.1 million. 11.1 million Kenya shillings. So nimekuwa pita pita zangu tu nikasema, ah, hebu acha nione. So naona huyo kijana wamemwandikia hivi, ndio tukuje tuchambue rize kama sisi wazazi. Sisi wazazi kama sisi wazazi ndio tukuje tuchambulize. Kwa sababu tell me, mnashikaje mtoto mdogo? Mtoto mwenye anafaa ape akili. Akili kichwani, mtu wangu. Sasa at 26 years old, former Meru University student Seth Mwambe has been arrested in Tatu City, Kiambu, for allegedly hacking into a payment system and stealing cash worth 11.4 million from betting company. You know, Kenya ni nchi yenye iko na utoto. Let me say, watu wenye wako Kenya wote mihadarati iliingia kwa akili, watu walipewa vaccine, akili yao ifanye kazi. Instead of sitting down with this boy, mumuulize umefanya aje ndio ukafika mahali penye unavuruta pesa kwa bet ili hata shida ya Kenya iishe. Kenya ndio iendelee kukua capital city of Africa. Mnachukua mtoto wa mwenyewe, mnampeleka kule kwa kotini, mnamchukulia sijui DCI wanakuja. Sasa niwaulize, hizo pesa zenye huyu mtoto amechukua si za Kenya, ni za betting. Huyu kijana anajaribu hata kujitetea. Huyu kijana anajaribu hata kujitetea. Yeye alikuwa anajaribu mitambo 1 2 3 testing, micro 1 2 3 testing. Akaona tu pesa ina float, inatoka kwa Betika inaenda kwa akaunti yake. Unaona, akili ni ya Kenya, mtu wangu, akili ni ya Kenya. Mimi sijafurahia vile walishika huyo mtoto. Actually, mimi sijafurahia vile walishika huyo mtoto. Tell me, mtu mwenye ako tu na akili timamu, mwenye anaweza kuwaibia pesa from America ama wapi, awaletee pesa. Instead muweke karibu, mshike karibu, afanye karibu na government, akuwe yeye ako pale tu. Hatungekuwa na loan. Mtu mwenye anaenda aende kwa bank za China, akuwa anavuruta hizo pesa, tukifanya maendeleo, tukilipa madeni. Lakini ndio wenye mnamchukua, mnampeleka kwa DCI. Alafu sasa mkishampeleka police station, makosa gani yeye hajaiba? Hajaenda kwa bank akavunja. Huyu alikuwa anajaribu. Sasa Mwambe, who dropped out in his secondary year of it studies, it said to have set up a computer lab where he carried out the cyber found detective also found a money. Unajua huu kijana according vile amejieleza, according vile statement yake amejieleza, which is huyu chali ako right on my behalf kama mzazi, huyu kijana ako right. Yeye aliona tu pesa zikiingia kwa banki yake, ndio kufikiria kwenda kujua venye anazirudisha hizo pesa, juu niko tu sure mtoto angechukua hizo pesa, angerudisha, lakini angekula kidogo. Ndio kufikiria vile anarudisha hizo pesa, ma DCI wameshafika kwa mlango yake. Ma DCI, police officer detective, wale wenye wananga kazi wanakanga tu kutembelea kunusia nusia kwa milango za watu, wameshafika kwa milango yake, na hivyo ndivyo ameshikangwa. Anashikwa, anapelekwa kotini at 26 years old. Mtoto mwenye drop out, mtoto mwenye hakumaliza university yake, Drop out. Mwenye ameslani na kompyuta na science, yeye anajua stori za kompyuta. Huyu ndio kijana ambaye Kenya ingekaa na yeye chini, mumuulize unafanyaje mtoto, mumupee big security, akuwe anatafuta pesa nje akileta. Lakini hiyo hamkufikiria kwa akili. Kazi mnampeleka kotini, mnampeleka kotini, alafu mkishampeleka kotini mnamnyang'anya laptop yake. Who does that? Who does that? Akili ni ya Kenya, mtu wangu, akili ni ya Kenya. Okay. Detective also found a money counting machine and safe in his house. He claimed to be a self-taught cybersecurity expert working since 2017. So whereby huyu kijana ama huyu mtoto amejaribu, alikuwa anafanya hii kazi kutoka 2017. 2017 akijaribu vile anaweza kuomoka. Eh? Lakini Mungu ni nani? Akampea Betika, akaomoka 2025. Imagine kutoka 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. You are just going to catch a innocent boy mwenye ambaye amework hard kupata hizo pesa, kujua vile hizo pesa zinaingia, kujua vile hizo pesa zitakuwa, kujua vile kutaenda kitaenda. Wewe unashika huyu mtoto, munampeleka pale kwa DCI kwa sababu kisha na maana ameomoka. Kenya wataki kuona ukiomoka. Kenya wanataka tu waone wewe mwenyewe ukihangaika, lakini hawataki kuona ukiomoka. Kidogo tu hivi, detective wameshafika kwa mlango. Wakikuona tatu umepost status, uko na 10 million, detective ma DCI washafika kwa mlango. Na huyu mtoto, hii ni jasho yake kutoka 2017 akiwork hard ili aweze kupata hizo mitambo vile zinafanya, na amesucceed, amepata pesa ya Betika ile yenye inakulwangwa watu wenye wana bet, alafu pesa inakunywa maji. Hiyo ndio ameweza kupata. Na ngoja kidogo, na huyu mtoto nani alimseti? You tell me. Umekaa tu, hawa madetective hawakukuwa pale, hata Betika yenyewe pia ilishtuka. Yaani mtoto mdogo at 26, huyu 26 like my son, at 26 anaenda kutetemesha koti mzima. Alifanya aje? Hata akijaribu kujitetea, nyinyi muko hapo sasa, mnataka aseme maybe hakuchukua, yeye ndiye alikuwa sasa ndio ameanza aomoke kidogo. Nyinyi mngekuwa mnasema ni forex, anakula mkundu, lakini mtoto anafanya business yake politely, akipata pesa zake, akijitegemea, haibii mtu. Yani tu ni kompyuta, umekaa tu na laptop ama na simu yako, lakini pesa zinaingia. Hii ndio inaitwanga online business. Hiyo ndio inaitwanga online business. Lakini nyinyi mko pale ma detective, mnaenda kwa nyumba ya mtoto kumshika aje sasa? Eba yeye. Hey, watu tunatamani tukuwe na akili kama ya huyu mtoto mwenye hatuwezi kosa pesa. Imagine sasa, una imagine tuko na watoto kama watoto sita. China wanavuruta pesa, India wanavuruta pesa, USA wanavuruta pesa, hizi za Betika wanaleta pesa. Yaani nyinyi mnakaa tu pale kama mkiwa mmeomoka. Yeye akivuruta, yeye anakula, mnakula katikati, yeye ndiye ameleta, lakini mnakula nyinyi wote, lakini hamtaki kujua. Kiti imebakia, mtatesa huyu mtoto wa mtu mpaka mtafika extent mummalize, mumukatishe roho. Na ni kitu yenye hajaibia mtu, yeye alikuwa anajaribu mitambo aone kama zinaweza kufanya hivyo. Ndivyo ma DCI wamefika, na hivyo ndivyo wamemshikanga, na hivyo ndivyo wamempeleka kotini, na hivyo ndivyo wameanza kumhoji, na hivyo ndivyo wanafikiria kijana ameomoka, na hivyo ndivyo watamtesea hapo. I'm telling you the truth, hawa ma DCI hawa si watu wazuri, watamtesea juu Kenya ukijaribu kuomoka tu kidogo hivi, ha? Wanakukujianga na mapolisi. I'm telling you. Ukiomoka tu. Sahi Kenya inatakana unakaa na akili. Ukiomoka tu kidogo hivi, fanya mambo yako chini, usikuwe na friend. Fanya mambo yako chini ya maji ili mtu yoyote asijue kile kitu ambacho unaendesha. The moment atajua kile kitu unaendesha, I'm telling you Maina, I'm telling you Maina, utabaki hapo.
Utabaki hapo. Huyu ndio mtoto mzuri mwenye mnaweza kukaa na yeye chini, mwenye amesomea science and computer, mwenye anajua kile kitu chenye anafanya, drop out but anajua kile kitu anafanya. Mukae na yeye chini mumuulize, "Eh, bwana kijana, umefanya aje hizi mipango? Pia sisi tunataka pesa, pesa ipatikane. Hii deni ya Kenya mlipe, deni ya China." Watu waone tu Kenya tunajenga ma building, building after building. Pesa zinatoka wapi? Mtoto mdogo tu ndiye anawaomosha. Lakini sasa nyinyi mnachukua huyo mtoto mnampeleka kotini. Huyu mtoto hafai kufanyiwa kesi, huyu mtoto hafai kukaa kotini, huyu mtoto hafai hata kushikwa, kwa sababu this boy need a big security. Security yenye inaweza kumlinda yeye na entire life, kwa sababu tell me, mtu mwenye anatoa pesa kwa akaunti ya Betika, password, kila kitu amejua, pin amejua, yani kitu ina work na system ya computer, alafu wewe uko hapo mumesimamisha mtoto mwenyewe kotini adu mawich mawich those na instead ma DCI mwende mtafute wale watu wanavunja bank, wale watu wanavunja Equity, wanaenda kule chini wanachimba, mtu anachimba for 6 months, akichimba aenda akutane na zile pesa aibe. Na nyinyi mnaenda kushika mtoto mdogo tu mwenye amehustle, mwenye amejifanyia mambo yake, mwenye ako nini muna yani mwenye tu yani ako tu ndio mwenye mnaenda kusumbua. Badala mwende mtafutane na watu wenye wanaiba bank, badala mwende mkagava mjue pesa zinapotea zinaenda wapi, mshike, mnashika huyu mtoto mdogo like that. Who does that? Anyway, I'm happy for you mwanewe kwambe, I'm happy for you. Wewe ni ule mtoto uko na akili kichwani. Wewe ni ule mtoto mwenye uko na akili kichwani. You tell me, tell me Maina. Mtoto sako na akili. Anywho, sina lawyer.